Thank you for staying with us on Citizen Weekend. Kenya Kwanza leaders have come to the defense of the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, telling off opposition leaders for grievances about the electoral body. The leaders, who spoke in different parts of the country today, said President William Ruto will be re-elected next year because of his track record. Emmanuel To reports.
Tutam, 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 tutam.
They took their two-term dance to Makueni County. Speaking during a women and border boda empowerment drive in Kibwezi West constituency, the leaders defended the IEBC after weeks of sustained pressure from the united opposition.
IEBC haipigi kura. Wale watu wanapiga kura ni hawa watu wamekaa hapa, watu wa Kibwezi, watu wa Kenya mzima. Wao tunataka tuwaambie watoke kwa mahoteli.
Nataka kuambia wale wapinzani, hakuna haja nyinyi kupingana na IEBC. Mpinzani wenu mkubwa ambaye mlikuwa mnasema mnataka mpeleke nyumbani, yako tayari kuwapeleka nyumbani. Wacha IEBC ifanye kazi yake, ndio tusafirishe ule mkabila once and for all. Darling, kwa Kikamba unasemaje? Eh?
The leaders telling the opposition to prepare for a thrashing next year. Sentiments echoed by Public Service CS Geoffrey Ruku, who maintained President William Ruto will clinch his second term.
Rais William Ruto na serikali yake tuko ngangari kuhakikisha kwamba ikifika 2027 tutauza sera na yale ambayo serikali ya Mheshimiwa William Ruto imefanyia watu ya Kenya, ili hawa watu hawa wa Mlima Kenya hawa watapiga kura mapema wahakikishia kwamba William Ruto amerudi kama rais wa Jamhuri ya Kenya.
This comes as the Speaker of the National Assembly, Moses Wetangula, and Nakuru Governor Susan Kihika, who spoke in Uasin Gishu and Nakuru counties respectively, called on the president's backyard to stand firmly behind him next year.
Kama jamii ya Wakalenjin, nyinyi ndio foundation ya serikali yetu. Hapa rais hastahili kuja kupiga magoti kuomba kura, atembee kule kwingine kote, atamalizia tu hapa kuwakumbusha mimi bado niko.
Nakuru County hatutaki ukabila. The same way nimesema yule mtu wa Wamunyoro ni tribalist. Is the same way nitasema huyu mtu wa Kericho awache ukabila.
Emmanuel To, Citizen.